Shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Leo Bwana amenipa neema nikushirikishe jambo hili muhimu. Mwana wa Mungu, wakati unapohisi kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya kazi kubwa mbele, au Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo fulani mpya kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya ulimwengu, funga na kuomba. Funga na kuomba. Mwana wa Mungu, katika kila kizazi Mungu huwa anatafuta watu wa kutenda kazi pamoja na yeye. Katika kila kizazi Mungu huwa anaandaa watu kwa ajili ya misheni yake. Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu anapoweka jambo katika maandiko au ili jambo fulani litimie, lazima pawe na mtu wa kutimiza. Biblia unayoiona hii, kuna watu walitimiza maandiko positively na watu walitimiza maandiko negatively. Kibaya ni kwamba ni pale ambapo utatimiza maandiko kinyume. Yani maana yake hasi, utatimiza maandiko hasi na wengine watatimiza maandiko chanya. Nataka nikupe mfano mdogo, unaweza ukawa mkubwa. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Daniel. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 25 utaona namna ambavyo Bwana anamtuma Yeremia kwenda kuambia watu wa Yuda na Israeli kwamba kwa sababu mmekataa kusikia sauti ya Bwana na mnaendelea kuiabudu miungu, mnaendelea kuiabudu sanamu, miungu wengine, nitagusa moyo wa mfalme wa Babeli Nebukadreza, naye atakuja atawatoa baadhi yenu watu huku, atawapeleka katika utumwa wa Babeli. Haleluya! Na akasema itakapotimia miaka 70 nitampiga huyo mfalme wa Babeli na nitawarudisha hapa. Sikiliza, huo ni unabii ambao umetolewa. Sasa angalia, ni kweli Mungu anamgusa mfalme wa Babeli Nebukadreza, anakuja anawateka wana wa Israeli na anabomoa hekalu lao na anawapeleka kule utumwani, sawa sana neno la Bwana. Lakini Mungu alimwambia itakapofika miaka 70 nitawarejesha hapa. Sasa kule Babeli Mungu alihitaji mtu Alihitaji mtu ambaye atasimama kwa zamu ili aweze kutimiza lile andiko ambalo Mungu alilisema katika maandiko. Kwa mara nyingi sana Mungu anaangalia ni nani atakayetimiza maandiko kwa wakati huu, nani yuko tayari, nani nimtumie, nani nifanye naye kazi. Ukiona kuna sense, ukiona kuna viashiria vya Mungu kutenda kazi na wewe, hebu anza kufunga na kuomba. Danieli aliposoma maandiko, sikiliza, Mungu akitaka kutembea na mtu katika safari ndefu huwa anaachilia kiu, anaacha kiu ya kusoma, kiu ya kusoma neno la Mungu, anaweka kiu ya kufunga na kuomba. Unashangaa, mtu mwenyewe anashangaa, mbona nilikuwa sifanyi hivi, mbona nafanya hivi? Mungu anakuwa anamwandaa mtu kwa ajili ya kazi ngumu au kazi kubwa iliyoko mbele. Ndio maana angalia, Danieli anaanza kusoma neno la Mungu. Danieli anaanza kusoma vitabu. Anaposoma vitabu anagundua, mama, oh. Kumbe sasa mwaka wa 68, kumbe bado miaka miwili, kumbe miaka imeisha, kumbe ilibidi tutumikie Babeli miaka 70. Sikiliza, pasingekuwa na mtu, what does it means? Maana yake wana Israeli wangeendelea kutumika. Kuna watu ambao ilikuwa inabidi mpaka leo wawe wameokolewa kwa sababu yako. Bwana amekupa msukumo, Bwana ameachilia msukumo ndani yako, Bwana ameachilia kwako, lakini wewe hutaki hata kutilia maanani. Mwenzako Danieli, Bwana alipoweka mzigo ndani yake, Danieli aliposoma, Bwana akampa ufahamu, akagundua jambo hilo, akatia ufahamu moyoni mwake, akaanza kuomba. Danieli alipoanza kuomba, Biblia inasema akaanza kulalama na kulia mbele za Mungu, akianza kuomba toba kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa nzima, kwamba tumekosa sisi na wafalme wetu, hatukusikiza maagizo. Kwa nini hatukusikiza maagizo? Alisoma kitabu cha Yeremia sura ya 25, akaona kwamba kumbe hatukusikiliza maagizo, tulikuwa wakaidi, hatukutenda sawa sana kile ambacho tumetumwa na Mungu. Mungu ametuma manabii, ametuma manabii kwa wafalme wetu, hatukusikiliza. Akatubu. Alivyotubu alitokea malaika Gabrieli akamwambia, nimekuja nikupe akili ufahamu. Kwa hiyo sikiliza mwana wa Mungu, pale ambapo utatia ufahamu, kwanza kutendea kazi kwa mzigo ambao Bwana ameweka ndani yako, nataka nikwambie utatiwa akili.
Utapata ufahamu wa kutenda kile kitu ambacho Bwana anataka kufanya na wewe kwa upya. Kwa sababu Mungu katika kila taifa, katika kila jamii, katika kila kabila anao watu ambao huwa anajisazia kwa ajili ya kutimiza maandiko yake, kwa ajili ya kutimiza unabii wake. Unaweza ukawa ni mmoja kati ya jamii yako ambao Bwana anataka kutimiza unabii wa nyakati hizi kwamba neno litahubiriwa kwa kila taifa, kwa kila eneo, kwa kila mahali. Maandiko yatahubiriwa, ufalme wa Mungu utahubiriwa, kila eneo iwe ushuhuda. Huenda Bwana anakuandaa wewe katika jamii yako kuwa mhubiri wa tofauti, mhubiri asiyeogopa, mhubiri anayehubiri kweli ya Mungu pasipo kuangalia kipande cha mkate, mhubiri asiyehubiri kwa kuangalia watu watasemaje, mhubiri asiyehubiri kwa kuangalia watu wananipenda wanipendi. Unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu wanaotaka kutimiza maandiko katika nyakati za mwisho. Unaweza pia ukatimiza maandiko kwa upande wa negative. Kwa mfano, kuna nyakati hizi tulizo nazo, Biblia inasema watainuka manabii wa uongo. Watainuka manabii wa uongo. Kwa hiyo pia unaweza ukatumika kwa upande mwingine usipokuwa makini na kusikiliza sauti ya Mungu inavyosema ndani yako. Mwana wa Mungu, nisikilize kidogo nachokuambia. Nachokuambia ni nini hapa? Nachokuambia ni kwamba katika kila taifa Mungu anao watu. Haya, angalia, Daniel anafunga na hatimaye wana wa Israeli wanarejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa Bwana alisimama kwa zamu yake. Alisimama kwa zamu yake kwa sababu alisikia mzigo ndani, akaitikia. Mungu anapotaka kumtumia mtu huwa anaweka mzigo. Anapotaka kumtumia mtu anaweka hamu, anaweka shauku, anaweka kiu, kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno la Mungu. Unapoona haya, funga na kuomba. Bwana anahitaji kutembea na wewe, na ndio maana ameweka kiu ndani yako. Ameweka kiu ya kuomba, ameweka kiu ya kusoma, ameweka kiu ya kuhubiri Injili. Unapoona haya, Bwana ana safari ndefu na wewe. Misri ya Danieli, Mungu aliweka kiu na shauku ili aombe, atafute uso wa Bwana, ili Mungu atimize lile andiko alilolisema kwa Yeremia. Ndio maana akaweka kiu kwa Danieli, kwa sababu Mungu sio mwongo. Anapoandika kitu, anatafuta mtu ni nani atakayetimiza maandiko haya. Mwana wa Mungu, Mungu anatafuta watu wa kutembea nao katika nchi ya Tanzania au uko uliko, nchi uliopo wewe. Mungu anatafuta watu wa kutembea na. Acha kulalamika kwamba watu wameharibika, watu wameoza, dunia imeoza. Acha kulalamika, hebu simama kwa zamu yako. Biblia inasema, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nikwambie kupasayo kutenda. Na aliposema nami, oh, roho iliniingia ikanisimamisha, nami nikasikia alichosema nami. Ehe, sikiliza mwana wa Mungu, wewe shida yako umekuwa ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa kuongea watu wameharibika, watu wanavaa ovyo, watu wanavaa vimini mpaka kanisani, watu sijui nini na nini, watu nini na nini. Simama kwa zamu yako. Unapoona hivyo ndani yako kuna shauku ya kuwalaumu watu wengine, hebu simama sasa kama mhubiri wa Injili, uambie watu kweli ya Mungu. Ah, kuna nini? Manabii wa uongo. Wengine mnasubiri manabii wa uongo wafe ndio mwanze kusema huyu alikuwa nabii wa uongo. Ndio maana hichi kitu wanakikataa sana. Unasubiri mtu afe ndio aanze kusema huyu alikuwa nabii wa uongo, wakati ni mzima unamuona, hutaki kumuonya, ila kifa ndio unaanza kusema nabii wa uongo. Acha unafiki. That is plastic smile. Acha hayo mambo, acha hayo mambo. Simama kwa zamu yako, acha kulaumu. Sema amen, sema amina. Na ndio maana mimi sasa hivi simlaumu mchungaji wote, si wachungaji hawa na nini. Nahubiri mimi kweli ili wajue kwamba kuna kweli pia inahubiriwa. Mbona wanaenda makanisani wako hivi na hivi na hivi? Acha hizo kitu. Simama kwa zamu yako, waambie kweli iko wapi, kweli ikoje. Itafika wakati, ni issue tu ya muda, issue tu ya muda, utajulikana, ni issue tu ya muda. Unaweza akakushangaa kana kwamba you are layman, no man, ni issue tu ya muda. Nataka nikwambie, simama kwa zamu yako na watu wataona utukufu wa Mungu. Daniel alikuwa peke yake, anamlilia Mungu, taifa zima likaokolewa. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sema amen.